Naam, kwingine kwa waziri wa ulinzi Aden Duale alielekea katika maeneo yaliyoathirika na mashambulizi ya kigaidi katika mpaka wa Somalia na Kenya, kaunti ya Wajir. Duale amesema kwamba serikali haitokubali magaidi kuhangaisha wakazi na kutatiza shughuli za kibiashara na masomo. Duale amesema kwamba serikali itatumia majeshi yake angani na ardhini kuwasaka magaidi wanaohangaisha watu.
Na mimi nataka nishukuru wakuu wa security hapa Kenya wakiongozwa na DCC wetu na meja wetu mkubwa wa hii kambi ya jeshi. Mimi sina kazi ingine. Mimi nimekuja kueleza hawa wananchi ya kwamba tumeanza vita dhidi ya Al-Shabaab. And we are not hiding. The Kenya Defence Forces have a constitutional obligation to protect lives and property and the sovereignty and territorial integrity of the Republic of Kenya. And we will fight Al-Shabaab along our borders. We will fight and take the war to them in Somalia, because even in Somalia, Kenya is an anchor state. It has a moral responsibility to bring peace and security along the countries of the Horn of Africa. So I am sure, I am talking to the leadership of Al-Shabaab, wherever they are. Prepare yourself. We will use our land forces, we will use our air force, we will use our navy, we will use our special forces to hunt you down.